Hatimaye serikali kwa kushirikiana na mkandarasi wa barabara ya Chunya Makongolosi wamefanikiwa kurejesha mawasiliano angalau kwa watembea kwa miguu baada ya kipande cha daraja la mto Lupa kuzolewa na maji, hivyo wananchi kukosa huduma za kijamii kwa takriban siku mbili. Mhandisi Maryprisca Mahundi ni mkuu wa wilaya ya Chunya na mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya, amelazimika kutumia siku nzima kuhakikisha wananchi wanarejeshewa mawasiliano. Mahundi amepata fursa ya kuongea na wananchi baada ya mkandarasi kukamilisha sehemu ya daraja na wananchi kuruhusiwa kupita.
Kipekee kabisa napenda sana kuwapongeza wenzetu wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Kwa kweli kumpitia Injinia Mwita wameweza kuja kwenye janga hili kwa haraka sana. Janga hili ni ilipofika jana usiku ndio ilitokea kipande cha daraja kuondolewa na maji kiasi kwamba haikuwezekanika kupita kwa mguu wala kupita pikipiki wala chombo chochote kile kukatiza, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze meneja wa TANROADS mkoa pamoja na timu yake yote, mainjinia wake wameweza kufanya kwa ushirikiano mkubwa sana kuja kuweza kuokoa na kuona kwamba hawa Wachina wanaotengeneza barabara hii inayotoka pale makao makuu ya wilaya ya Chunya mpaka kufikia Makongorosi wameweza kuwajibika vizuri na ndani ya wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama tunavyoona, tuna angalau wananchi wanaweza kuvuka kwa kupitia miguu, lakini magari yako pande zote mbili, kwa hiyo kidogo ule usumbufu umepotea, na wale wanafunzi ambao walikuwa wamekwama kwa kweli ilikuwa ngumu sana kuona namna gani sasa wataweza kurejea majumbani mwao, lakini sasa hivi tumepata ahueni na kuona kwamba kwa kupitia jioni hii watoto wote ambao walikuwa wametoka kwenye mashule huko, lakini na wananchi ambao walikuwa safarini, sasa hivi wataweza kupita na kuendelea na safari zao. Na nipende kabisa tena kusema kwamba natoa wito, vyombo vya moto vyote, pikipiki, magari madogo na makubwa hayaruhusiwi kupita kwenye hili daraja kwa siku ya leo. Hebu tuangalie mpaka kesho hawa wenzetu wa China kwa kutumia usimamizi wa mainjinia kutoka pale TANROADS waweze kuja kutuhakikishia kipande hiki ambacho kilikuwa hakijavunjika na maji, je, usalama wake ukoje? Strength yake imefikia vipi? Kama itawezekanika basi kuanzia kesho mchana, baada ya kipande kile kukamilika, kutengenezwa vizuri na kuwekwa level ambayo matairi ya gari au pikipiki inaweza kupita bila kuteleza, kwa sababu pande zote mbili za mto zimejaa maji mengi sana, basi wataarifiwa. Tutakuja tena sisi kamati ya usalama kama tulivyofanya leo. Tulimekuja asubuhi, tumekuja na saizi, lengo ni kuona kwamba usalama unabaki kuendelea kuweko katika wilaya yetu. Kwa hiyo na kesho tutakuja na tutahakikisha kabisa wataalamu wanatupa taarifa zinazoridhisha kuona kwamba hata gari ikipita itabaki salama.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya, Mhandisi Mwita Magesa amesema kwa sasa daraja hilo litaruhusiwa kupitisha waenda kwa miguu, wakati wakiimarisha liweze kupitisha magari.
Mhandisi Magesa Mwita, natokea wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya. Kilichotokea hapa ni kwamba mvua zimekuwa nyingi sana kuliko kawaida upande huu wa kuelekea Rungwa. Maji yote haya yanatiririka yanapita hapa. Yalivyopita hapa, kuna spani mbili za huu upande wa kutokea huku Makongorosi kwenda Chunya zikawa zimesombwa na maji. Na toka jana kama mlivyoangalia, jana maji yalikuwa mengi, yamefunika kabisa juu, hata daraja lenyewe hili la muda la chuma lilikuwa halionekani. Kwa sababu hapa pembeni tunajenga daraja la kudumu ambalo halijakamilika. Kwa hiyo daraja linalotumika bado ni hili hapa. Kwa hiyo kilichofanyika jana hakukuwa na jinsi, ikabidi tusubiri tuone leo maji yatapungua kwa kiasi gani, lakini tunaona maji hayapungui. Kwa hiyo tumejaza mawe makubwa tunaita rock fill. Tumejaza hizo rock fill, alafu kwa pembeni tutaweka gabion ili kuziimarisha zaidi. Sasa hivi ni salama kwa watu kuvuka. Kama tunavyosema, magari yakifika hapa watu wanavuka kwa miguu mpaka upande ule, magari mengine yanawachukua yanaendelea na safari. Na wale wa kule magari yakifika kule wanashuka wanavuka kwa miguu mpaka upande huu, magari ya huku yanawachukua wanaendelea na nini? Na safari. Sasa trendi ya maji ikiendelea hivi, kesho tunaweza kuwa yamepungua kidogo, tukaweza kushuka chini kidogo kwa kufanya assessment Ya athari ya maji haya kwenye hizo structure za chini, hayo manguzo ya chini yaliyobeba daraja. Alafu baada ya hapo tutajua kama kesho hiyo labda mida kama hii tutaweza kuanza kuruhusu magari kupita au kuna namna ya kuimarisha. Kama kutakuwa kuna marekebisho, matatizo kidogo yametokea, maanake itabidi tuimarishe kwanza, alafu ndo turuhusu nini magari.
Miongoni mwa wananchi waliopata kadhia hiyo ni wafanyabiashara kama anavyoshuhudia Lawena Nsonda wa Makongolosi Chunya.
Naitwa Lawena Nsonda, wengi wananiita baba mzazi, toka Makongolosi Chunya. Kwa kweli tunashukuru juhudi za serikali kupitia mkuu wetu wa wilaya ya Chunya Mary Prisca Mahundi kwa jitihada anazofanya kwa ajili ya kuhamasisha Wachina ili waweze kurekebisha barabara. Ni kweli wananchi tumehangaika sana hapa kuanzia jana na tujaweza kupita hapa kwa sababu ya hali ya hewa. Tunaona mvua ni nyingi ambazo zimepelekea kwamba mpaka daraja kuweza kubomoka, na hivyo sasa juhudi zinazofanya na serikali kupitia Wachina kuweza kuambia waweze kurekebisha barabara basi inaweza kusaidia. Tumeona watoto, tulikuwa kuwachukua wanafunzi wanaosoma mbali wamekaa hapa kwa siku mbili na njaa bila kula chakula, lakini yote hii jitihada zinazofanya kwamba sasa watu wanaweza kupita kwa mguu na wenye magari sasa tumepaki pembeni kuweza kuangalia barabara inatengenezwa afu hatimaye tuweze kupita. Kwa hiyo tuombe Mungu aweze kutusaidia kwamba hali ya hewa tena mvua isinyeshe ili kuweza kuharibu miundombinu ambayo Wachina wameweza kuitengeneza hapa. Baba mzazi, baba.
Mimi kwa majina naitwa Margaret Majebele, nasoma shule ya Mbeya Adventist Secondary School. Tulianza safari Alhamisi hadi leo siku ya Ijumaa. Tulilala Chunya. Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu sana, kwa maana wazazi hawakutuma hela ya kutosha, walitupatia tu hela ya kutumia hadi kufika nyumbani. Naelekea Makongolosi.
Naam, kwa majina naitwa Kelvin Piana Mwakibinga. Nimetokea Dodoma, nilikuwa narudi likizo nyumbani Mkwajuni. Kutokana na hali ya hewa iliyopo, maanake ni mvua iliyonyesha nyingi iliyosababisha maafa yaliyotokea kama ninavyoona hapa nyuma kwamba maji yamebomoa daraja.
Jina naitwa Joshua Angilile Mlambalala, mwenyekiti wa kijiji cha Kibaoni. Kwa maeneo haya ng'ambo hii huku mimi ni msimamizi wa shughuli zote za maendeleo na mambo ya kijamii, lakini ng'ambo ile kule ni ng'ambo ya upande wa pili ya Matundasi. Kiukweli kupitia hii hali ambayo wazee wetu wanatueleza kihistoria kwamba hali ambayo imejitokeza kuanzia jana ile asubuhi muda saa 1, hii matokeo haya yamewahi kutokea mwaka 62 ya kukata mawasiliano, kwa maana maji kupita juu ya daraja. Jana baada ya kutokea hali hii, kweli gari za Itumbi zilifanikiwa kupita asubuhi, lakini baada ya kuja gari za kutokea Mkwajuni, kwa maana na kule nafikiri mawasiliano yamekata, na za kutokea Makongolosi zilikuwa ng'ambo pale, kwa watu walitangulia kwa mguu ng'ambo hii, kwa maana gari zipite bila abiria. Wale waliofika ng'ambo hii huku maji yakawa yameongezeka ghafla, mwisho wa siku wale abiria na wale wanafunzi wakabaki ng'ambo ya pili na magari na mizigo yao ikabaki ng'ambo ya pili kule.
Mimi naitwa Njelu Kasaka kwa jina. Njelu Kasaka. Nilikuwa mbunge zamani kwa jimbo hili. Na ni mzaliwa, nimezaliwa huku, nimesoma, mimi nilikuwa nakuja kusoma shule hapa Middle School Chunya nikitokea huko kwetu kule Mtanila. Kwa hiyo napafahamu sana hapa na mto unaofahamu sana. Mara nyingi sana huu mto kujaa, mvua huwa inanyesha sehemu za Ukimbu kule. Zikinyesha kwa wingi kule, huu mto huku huwa unajaa sana. Na huu mto Lupa kule juu una zile mito midogo inayoleta maji kwenye mto mkubwa. Iko mingi kidogo. Sasa ile mito huwa ikileta maji kwa wingi huku juu huku yanajaa sana. Ndio kama naona hii. Lakini sasa kitu kibaya, wakati mwezi wa 9 mwaka jana niliwaambia alikuwa anapita hapa chini hapa, nikawaeleza kwamba hamtaweza kupita mvua zikianza. Nadhani wengi hawakuelewa. Hivi kwa kuwa umejaa hivi mto huu hayatapungua maji haya mpaka mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na shida hii mpaka mwezi wa 9 mpaka hata wa 10. Ndio uwezo ukapita tena pale mpaka mwezi wa 10. Kwa hali ilivyo huku kwetu. Alafu kitu cha ambacho kinatia washaka, mvua za huku huwa zinaweza zikaendelea mpaka mwezi Mei wakati mwingine huku upande wa juu kule. Sasa tuna mashaka kama hizi mvua wanavyotabiri wataalamu kama zitaendelea kweli mpaka mwezi wa 5, basi tatizo hili litakuendelea pa kuwepo kwa muda mrefu kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Abiudi Emmanuel Kiangazi, ni mkazi wa hapa hapa Darajani. Kwa kweli mto huu umekuwa umetusulubisha sana kwa muda mrefu. Toka daraja lilipoanza kubomoka, Wachina wakaja wakaweka kifusi pale. Kile kifusi walipoweka, baadaye maji yakaendelea tena Baadaye daraja likabomoka, wakaja wakaziba tena pale daraja. Sasa toka wameziba hilo daraja, bado tena athari zimezidi kuendelea, na hili daraja ni tegemeo sana, kila mmoja alitegemea hili daraja. Kwa hiyo hili daraja kubomoka kwa hili daraja limeleta athari kubwa sana, kwa sababu hapa huduma zinakosekana. Ukiangalia toka Matunda si Mkwajuni na sehemu zingine nyingi, hapa saizi wamekosa huduma. Kwa hiyo hili limekuwa ni pigo sana kubwa. Hapa mpaka hivi saizi kuna watu wengine wana mashamba nini wanakosa hizo huduma kutokana na hili daraja. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie hili, tusaidie, kwa sababu hapa tunahangaika sana. Kuna watu wengine toka jana hawajapata huduma, wamekaa hapa toka jana, pa kulala hamna, chakula chenyewe ni shida, maji hamna. Kwa hiyo yote hii inasababishwa na daraja. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie sana hili.
Hii ni mara ya pili kwa daraja hilo kukatika. Awali lilikatika mwishoni mwa mwaka jana na kurekebishwa, ambapo changamoto hiyo itafikia tamati baada ya kukamilika daraja jipya linalojengwa katika barabara mpya ya Chunya Makongolosi. Kutoka hapa daraja la mto Lupa, kwa niaba ya Joseph Mwaisango, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.